According to the Bible,
Kutokana na Biblia,
there was one king is telling us,
kulikuwa na mfalme mmoja anatuambia,
where can I run away out of your presence?
niende wapi kujitenga na uwepo wako?
So the king, with all the money that he has,
Kwa mfalme pamoja na pesa zote alizokuwa nazo,
the great army,
jeshi kubwa,
but
lakini
he said himself,
alisema yeye mwenyewe,
out of your presence,
nje ya uwepo wako
all these are useless.
hivi vyote nilivyokuwa navyo si kitu,
Can be taken by wind at any time.
vinaweza vikachukuliwa na upepo muda wowote ule.
Out of your presence, God,
Mbali na uwepo wako Mungu,
all that I have, if I will try to be out of your presence,
vyote nilivyo navyo, kama nitajaribu kuwa mbali na uwepo wako, vyote nilivyokuwa navyo
all that I have can be taken
vinaweza vikachukuliwa na upepo.
by wind. Check the story of the man Job.
Angalia historia ya mtu anaitwa Ayubu.
You know, God is trying to show him something.
Unajua Mungu alitaka kumuonyesha yeye kitu
And showing our generation
na kuonyesha kizazi chetu
the danger
hatari
of God to remove his hand upon your life.
ya Mungu kuondoa mkono wake kwenye maisha yako.
There's a great message there in the life of Job.
Kuna ujumbe mkubwa sana kwenye maisha ya Ayubu.
Not because he was just a sinner man.
Sio kwa sababu alikuwa mtenda dhambi.
The Bible is telling us he was a worshiper man.
Biblia inatuambia alikuwa mtu wa ibada.
The man who went before God
Mtu alikuwa anaenda mbele za Mungu
every day from morning up to evening,
kila siku asubuhi mpaka jioni,
going in his altar, praying and giving God thanks
anaomba na kumshukuru Mungu
before God.
mbele za Mungu.
He lived that life years to years.
Aliyaishi hayo maisha miaka kwa miaka.
And there are two things we receive there.
Na kuna vitu viwili tunavipata pale.
First,
Jambo la kwanza,
when you worship the Lord your God
unapomwabudu Bwana Mungu wako
purely, he will bless
kweli atakubariki,
you. He will multiply you.
atakuongeza,
He will multiply you
atakuongeza
in the level that your enemy can be great.
katika kiwango ambacho maadui zako watapata wivu.
God can bless a man.
Mungu anaweza kumbariki mtu.
God can multiply a man.
Mungu anaweza kumuongeza mtu.
God can make a man rich.
Mungu anaweza kumfanya mtu kuwa tajiri.
He can make a man unexplainable.
Anaweza kumfanya mtu awe asielezeke.
That's God.
Huyo ndio Mungu.
It takes how many times you go before him.
Inahitaji ni mara ngapi unaenda mbele zake?
How faithful you are
Mwaminifu kiasi gani mbele zake?
before him. You know, faithfulness, it is not only money.
Unajua uaminifu sio pesa tu.
No.
Hapana.
Faithfulness is to have that intimate fellowship
Uaminifu ni kuwa na uhusiano wa kina.
with him. God,
Mungu
he will bless
anambariki.
God, he can bless a man.
Mungu anaweza kumbariki mtu.
The God whom we serve,
Mungu tunayemtumikia
he can bless a man.
anaweza kumbariki mtu, anaweza kumuongeza mtu.
He can multiply a man. Maybe you don't know about God.
Labda ujui kuhusu Mungu, muulize Ayubu, atakwambia
Ask Job, will tell you. When he was faithful to God before God,
alipokuwa mwaminifu kwenda mbele za Mungu, Mungu amefanya nini?
what God he did. We saw two things there when he went before God.
Tuliona vitu viwili pale alipoenda mbele za Mungu.
First, we have assurance that God can bless a man.
Jambo la kwanza, tuna uhakika kwamba Mungu anaweza kumbariki mtu
Because God, he blessed Job.
kwa sababu Mungu alimbariki Ayubu kwa sababu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Because he was faithful before God. Which kind of faithfulness?
Aina ipi ya uaminifu?
He used to go before God
Alikuwa mara nyingi anaenda mbele za Mungu kumwabudu Mungu na kwa moyo wake wote.
to worship God with all of his heart. And the God, he multiplied Job.
Na Mungu alimuongeza Ayubu, alimfanya kuwa tajiri.
He made him rich. So God to make a man who went before him rich is a small thing.
Kwa hiyo Mungu kumfanya mtu anaenda mbele zake kuwa tajiri ni kitu kidogo sana.
It's a small thing.
Ni kitu kidogo sana.
Because Job is not living in heaven.
Kwa sababu Ayubu hakuwa akiishi mbinguni.
He was living in the same earth
Alikuwa anaishi katika dunia hii ambayo tunaishi mimi na wewe.
that we are living, me and you. He was touching the same land,
Alikuwa anakanyaga ardhi hii ambayo mahali ambapo tunaishi mimi na wewe.
this place that we are living, me and you. He was sleeping in the same bed.
Alikuwa analala kwenye kitanda hicho hicho.
The Bible is telling us, Job, he was not coming from the richest family.
Biblia inatuambia Ayubu alikuwa atokee katika familia ya kitajiri.
He was coming from the poor family.
Alikuwa akitokea kwenye familia ya kimaskini.
But one thing he got,
Lakini kitu kimoja alipata, kumwabudu Mungu.
to worship God. He worshiped God dearly.
Alimwabudu Mungu kwa dhati.
And we are seeing that God multiply him.
Na tumeona pale Mungu alimuongeza.
So don't struggle, say, I want to be rich and all the stuff.
Kwa hiyo usipambane tunataka kuwa tajiri na mambo mengine.
Being rich is not the effort of a human being.
Kuwa tajiri sio jitihada za mwanadamu.
You may work hard
Unaweza ukafanya kazi sana na ukaishia kuwa maskini.
and remain poor. It is possible.
Inawezekana.
How many people, they work serious?
Watu wangapi wanafanya kazi kwa kumaanisha?
Very serious.
Kwa kumaanisha.
They have few hours to sleep.
Wana muda mchache wa kulala, miaka kwa miaka,
Years to years. And they get old with nothing in their hand.
na wanazeeka wakiwa hawana chochote.
They remain with a story only.
Wanabakia na historia kwamba nilienda mahali fulani ni kufanya kazi, nimeenda nchi hii, nimejaribu maisha kule, nimeenda Uingereza.
That I went somewhere to work. I went this country. I tried life there. I went to the UK. I tried. So he traveled many places, but he came back with nothing.
Kwa amesafiri sehemu nyingi, lakini amerudi akiwa hana kitu.
But Job is telling us,
Lakini Ayubu anatuambia
if you want
kama unahitaji
to be blessed by God,
kubarikiwa na Mungu,
how much you are faithful to worship him.
ni jinsi gani ulivyokuwa mwaminifu katika kumwabudu yeye.
And the second, we are seeing
Jambo la pili, tunaona
the assurance of protection in everything we have.
uhakika wa kuwa na ulinzi kwenye kila kitu ambacho tuko nacho.
We are seeing that.
Tunaona pale.
So God is not only blessing a man.
Kwa hiyo Mungu sio tu anambariki mtu,
God also, he can protect what he blessed.
Mungu pia anaweza kukilinda kile alichokibariki.
But you cannot protect what you hustle for.
Lakini huwezi ukakilinda kile ambacho umekipambania.
You can't.
Huwezi.
But God, we are seeing in the life of Job, God protecting what he blessed.
Lakini Mungu tunaona Mungu amekilinda kile alichombariki Ayubu kwa sababu ya kitu kimoja.
Because of one thing. Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
The fellowship.
Ushirika.
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja, ushirika.
The fellowship. God, he protected Job.
Mungu alimlinda Ayubu.
He protected what he has.
Alilinda kile alichokuwa nacho.
He protected all his wealth.
Aliulinda utajiri wake wote.
He protected his children.
Aliwalinda watoto wake.
He protected everything that he gives Job.
Alilinda kila kitu ambacho alimpa Ayubu.
So when you have fellowship with God,
Kwa unapokuwa na ushirika na Mungu,
you have assurance with the richest.
una uhakika na utajiri.
You have assurance with protection.
Una uhakika na ulinzi.
You have assurance with peace.
Una uhakika na amani.
You have assurance of everything good.
Una uhakika na mambo yote mema.
God can cover a man.
Mungu anaweza kumfunika mtu.
He can cover a man.
Anaweza kumfunika mtu.
Just imagine.
Hebu fikiria.
Because of the fellowship.
Kwa sababu ya ushirika.
Because of fellowship.
Kwa sababu ya ushirika,
God is allowed everything that he gives Job with a fire.
Mungu ameuzungushia moto kwenye kila kitu ambacho amempa Ayubu.
Because of the fellowship, God is allowed everything that he blessed Job with fire.
Kwa sababu ya ushirika, Mungu amezungushia kila kitu kwa moto ambacho alimbariki Ayubu.
So you don't need too much effort
Kwa uhitaji jitihada nyingi
to protect what you have.
kukilinda kile ulichokuwa nacho.
You need God to have assurance
Unamhitaji Mungu kuwa na uhakika wa ulinzi.
of protection. That's why don't take the things of God easy.
Ndio maana usichukulie vitu vya kimungu kwa urahisi.
Among the life that you need to live is serious.
Kati ya maisha ambayo tunapaswa kuishi kwa kumaanisha
It's a life of a relationship between us and God.
ni maisha ya mahusiano kati yetu sisi na Mungu.
Tell your friends,
Waambie marafiki zako, kaka zako, kukudharau, kukugusa, lakini usimruhusu mtu yeyote
your brothers, to mock you, to touch you. Don't allow anybody to play with the life of that you have with God.
kucheza na maisha ambayo uko nayo katika Mungu.
Everything. Just pray, beat me, but don't allow
Kila kitu chezea, nipige, lakini usiruhusu
a person to pray on with the relationship that you have with God.
mtu kucheza na mahusiano ambayo uko nayo na Mungu.
Because
Kwa sababu
there we find our life.
pale ndio tunapoyapata maisha yetu, ulinzi
Protection of our generation.
kwa wazazi wetu.
So take the things of God in very serious way.
Kwa vizazi vyetu. Kwa vichukulie vitu vya Mungu katika namna ya kumaanisha sana.
As I said, we learned two things from the life of Job
Kama nilivyosema, tumejifunza mambo mawili kutoka kwenye maisha ya Ayubu alipokuwa katika mahusiano na Mungu, kwamba Mungu
when he was in the box of relationship. That God, he can bless a man.
anaweza kumbariki mtu
Even if a man, he cannot play, God bless him.
hata kama mtu hawezi kuomba.
God multiply me.
Mungu niongeze.
No.
Hapa.
Fellowship. Fellowship between you and God can make God to bless you.
Ushirika kati yako wewe na Mungu yanamfanya Mungu kukubariki wewe.
Not only to bless you.
Sio tu kukubariki.
The Bible is telling us, Job, God, he protected Job in the level that even Satan, he feel jealous.
Biblia inatuambia Ayubu, Mungu amemlinda Ayubu katika kiwango ambacho hata shetani mwenyewe ameona wivu.
He blessed Job.
Amembariki Ayubu.
He blessed Job in the level of Satan to feel jealous.
Alimbariki Ayubu katika kiwango ya shetani kuona wivu,
To feel jealous.
kupata wivu.
The life of the relationship between man and God.
Maisha ya mahusiano kati ya mtu na Mungu.
Do you see Job?
Unamwona Ayubu
He was praying the prayer of battle.
alikuwa akiomba maombi ya vita.
Now, Christian, we are fighting so much to pray the prayer of battle.
Sasa Wakristo tunapambana sana kuomba maombi ya vita.
Praying, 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 praying.
Omba, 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 omba.
I'm cutting the devil.
Ninamkata shetani,
I'm cutting his leg.
ninakata miguu yake.
It's a wastage of energy.
Ni kupoteza nguvu.
Do you want to overcome devil?
Unahitaji kumshinda shetani?
Do you want to overcome devil?
Je, unahitaji kumshinda shetani?
Do you want to see the devil passing far away from your house?
Unahitaji kumuona shetani akipita mbali na nyumba yako?
Increase your relationship
Yaongeze mahusiano yako na Mungu.
with God. Make sure you are deep in relationship with God.
Hakikisha upo kwenye mahusiano kwa kina na Mungu.
You cannot pray.
Huwezi kuomba.
Nakata, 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 nakata. You take the sword of the angel Michael.
Unachukua upanga wa malaika Michael, unakata, unakata, unaua, unaua.
Cut, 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 cut. Kill, kill, kill. You are killing who?
Unamuua nani?
It's a nonsense prayer.
Ni maombi ya kipuuzi.
You are not in relationship.
Haupo kwenye mahusiano.
You don't have the altar to pray.
Hauna madhabahu ya kuomba.
You don't have it.
Hauna.
You don't have a family prayer.
Hauna maombi ya kifamilia.
You don't have it.
Hauna.
And you want to cut the devil.
Na unataka kumkata shetani.
Who? Which devil?
Shetani yupi?
You have seen devil. Do you think devil is name?
Umemwona shetani? Unafikiri shetani ni jina?
Devil is not name, you people.
Shetani sio jina nyie watu.
Devil is not a name, devil.
Shetani sio jina shetani.
He's a serious destroyer.
Yeye ni mharibifu wa kumaanisha hata hivyo.
By the way, when you are praying in the room, you cut the devil.
Unapoomba kwamba unamkata shetani,
When you appear in your room,
anapotokea kwenye chumba chako, wewe mwenyewe unaanguka chini.
poof, you yourself there. When you appear in your room, and by the way, devil, he cannot come himself.
Atakapotokea kwenye chumba chako. Hata hivyo shetani haji mwenyewe.
He will send a cat.
Anamtuma paka.
Meow, meow. Fear like this. Meow. You are in prayer.
Upo kwenye maombi lakini unatetemeka.
He will send it. The cat there from your neighbor house.
Anatuma. Anamtuma tu paka kutoka katika nyumba ya jirani yako.
He can't even send a demon.
Atume hata pepo.
He sent just a cat there. You cat, go.
Anatuma tu wewe paka.
You know the animal can be commanded.
Unajua mnyama anaweza kaamuliwa.
Like there you command maybe a dog.
Kama vile unavyomwamuru mbwa.
When you go in the house of somebody,
Unapotoka kwenye nyumba ya mtu
the dog is going to come, talk, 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 come out, come out. He's going there.
anaondoka.
And by the way, that dog, he don't know you.
Hata hivyo mbwa yule hakujui wewe.
You were just a guest there in the house of maybe your brothers or your mother, I mean your neighbor. Maybe you were a guest in the house of your neighbor.
Labda wewe ni mgeni kwenye nyumba ya jirani yako.
You saw dog coming, you say, talk, talk, talk.
Unaona mbwa anakuja anasema ondoka ondoka.
He's going. There's some dog you can call, come, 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 come.
Kuna baadhi ya wanaweza kuita njoo njoo njoo.
And it's coming.
Na anakuja.
There's something devil may call the cat, hey, go in the house of this man is praying, nonsense.
Hivyo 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 hata shetani akamuita paka akamtuma kwenye nyumba ya mtu anaomba, anasema anaomba upuuzi.
And he told him, cry like a baby.
Anakuja analia kama mtoto.
Too much energy.
Nguvu nyingi sana.
Simple.
Rahisi.
Simple.
Ni rahisi.
We overcome devil
Tunamshinda shetani
through building our relationship with God.
kwa kuyajenga mahusiano yetu na Mungu.
We are there praying,
Tuko pale tunaomba, tunamshukuru Mungu, tunaomba, tunamshukuru Mungu, tunaomba, tunamwabudu Mungu.
giving God thanks, praying, appreciating God, praying, worshiping God, praying, acknowledging God in what we have.
Omba, tambua uwepo wa Mungu kwenye kile tulichokuwa nacho.
Then
Baada ya hapo
you will see
utaona
the devil passing far away out of your house.
shetani akipita mbali na nyumba yako.
As a Christian,
Kama Wakristo,
the easiest way to handle your battle
njia rahisi ya kushinda vita yako ni kwenye mahusiano kati yako wewe na Mungu.
is in fellowship between you and God. How faithful you are to God before.
Ni jinsi gani ulivyokuwa mwaminifu mbele za Mungu?
How faithful you are before God.
Ni jinsi gani ulivyokuwa mwaminifu mbele za Mungu?
How do you love Jesus?
Jinsi gani unampenda Yesu?
Not by name.
Sio kwa kutaja jina.
Love is relationship.
Upendo ni mahusiano.
Love is a couple.
Upendo ni kushikamana.
Maybe I'm couple with my wife, we are couple.
Labda mimi na mke wangu tumeshikamana, na mke wangu
And my wife, she understands my authority,
anatambua mamlaka yangu,
and I understand her position.
na mimi pia naitambua nafasi yake kama mama wa nyumba.
As the mother in the house, talking to her wisely,
Nikiongea naye kwa hekima
and she's talking to me wisely.
na anazungumza na mimi kwa hekima,
Because we are in covenant,
kwa sababu tupo kwenye agano.
she can protect me and I can protect her.
Anaweza kunilinda mimi na mimi naweza nikamlinda yeye.
What do I mean?
Namaanisha nini?
Maybe she reacted.
Labda amepaniki.
So I know there is no way you can love a person and she reacted and even you react.
Sasa najua
No, you be quiet.
uwezo ukampenda mtu afu akipaniki na wewe unapaniki.
No.
Hapana.
You keep quiet to bring down the atmosphere.
Utanyamaza kimya. Kuweka sawa hali ya hewa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So you are saying you love God.
Kwa unasema unampenda Mungu.
Do you have that intimacy?
Je, unao huo uhusiano?
Are you proud with him?
Je, unajivunia kuwa na yeye?
Success is there.
Mafanikio yako pale.
Because the Bible is telling us, Job, he loved God sincerely.
Kwa sababu Biblia inatuambia Ayubu alimpenda Mungu kwa moyo wa dhati.
He not went before God because he was rich.
Akwenda mbele za Mungu kwa sababu ya utajiri wake.
No, it was a step's life.
Hapa ilikuwa ni maisha yake.
It was his lifestyle.
Yalikuwa ni mfumo wa maisha yake.
Job was not coming from the richest family.
Ayubu hakutoka katika familia ya kitajiri, hapana.
No. But he discovered one thing.
Lakini alitambua kitu kimoja.
I need to have fellowship with God.
Nahitaji kuwa na mahusiano na Mungu.
Through that fellowship, God, he blessed him.
Kupitia mahusiano yale Mungu alimbariki.
God, he blessed him.
Mungu alimbariki.
Not only God to bless him, God, he protected Job.
Sio tu alimbariki, alimlinda Ayubu. Alimlinda.
So, two things.
Kwa vitu viwili,
God, he can protect you.
Mungu anaweza kukulinda wewe na Mungu pia anaweza kukubariki.
And God, he can bless you. No doubt about it.
Usiwe na mashaka kwenye hilo.
No doubt about it.
Hakuna mashaka kwenye hilo.
No doubt about it.
Hakuna mashaka.
I know me. Ask me.
Ninajua mimi, najua. Mimi niulize.
I'm coming from the poor family. Me.
Nimetokea kwenye familia ya kimaskini.
I know the meaning of fellowship between man and God, which result can come.
Mimi najua maana ya mahusiano kati ya Mungu na mtu, ambayo matokeo gani yatatokea.
Young as I am, I know me.
Kijana kama nilivyo, ninajua
I know. Not only having relationship with God, but being faithful in everything that
sio tu kuwa na mahusiano na Mungu, lakini kuwa mwaminifu kwenye kila kitu ambacho
God gave me.
Mungu alinipatia.
Among the things that makes man a man of God,
Kati ya vitu ambavyo vinafanya watumishi wengi wa Mungu
they preach Jesus,
wanamhubiri Yesu,
they build the altar, but about faithfulness,
wanajenga madhabahu, lakini kwenye swala la uaminifu ni tatizo.
it's a problem. Those years back ago,
Miaka ile yote iliyopita
I was living in one of the room where it was sitting room and room, just one.
nilikuwa naishi kwenye chumba na sebule basi kidogo sana,
Very small. But people, they were paying tithes.
lakini watu walikuwa wanatoa zaka
10 million,
milioni 10,
15 million.
milioni 15,
And you took it.
na unachukua,
And the one who owns the house is just he wants his rent.
na yule mmiliki wa nyumba anahitaji kodi yake.
But you don't have, you have the man of God.
Lakini hauna, una pesa ya Mungu.
He's telling you, go and give the poor.
Anakwambia nenda kawape maskini.
Go and give, do giving.
Nenda kafanye utoaji.
Go in this center of this, center of this.
Nenda huku, nenda huku.
You're asking God, I don't pay the rent and I have money.
Unamuuliza Mungu, sijalipa kodi na ninayo pesa.
He said, it's not yours.
Akasema sio ya kwako.
This is my money.
Hizi ni pesa zangu.
You must obey my instruction.
Lazima utii maelekezo yangu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because my life, it was all about pleasing God.
Kwa sababu maisha yangu ni yote kuhusu kumpendeza Mungu.
Not only praying, but being faithful to God.
Sio tu kuomba, lakini pia kuwa mwaminifu kwa Mungu.
So now I can stand and say, Jesus is my God.
Kwa sasa naweza kusimama na kusema Yesu ni Mungu wangu.
Why?
Kwa nini?
It takes a sacrifice.
Inahitaji sadaka Mungu kupatikana kwenye maisha yako.
God to be available in your life. The battle belongs to God. Yes. Do you have a relationship with God?
Vita ni kwa ajili ya Bwana. Ndio. Je, una mahusiano na Mungu?
Never leave the battle before God.
Usikabidhi vita kwa Bwana.
Never do that.
Usifanye hivyo kama haupo kwenye mahusiano.
If you are not in relationship, my dear, devil will hit you.
Mpendwa, adui atakutafuna.
God is protecting those who acknowledge him.
Mungu anawalinda wale wanaomtambua yeye.
How? You can ask a helper to the person whom you don't care.
Utaombaje msaada kwa mtu ambaye humjali?
How? It is impossible.
Unawezaje? Haiwezekani.
And maybe my daughter them, I don't care. I don't care.
Sijali.
I'm busy.
Niko busy.
And I want her is only when I'm in need.
Na namhitaji yeye tu pale ninapokuwa kwenye uhitaji.
And I leave my battle to her.
Na namkabidhi vita vyangu.
She cannot fight for me.
Hawezi akapigana kwa ajili yangu.
No.
Hapana.
You want your husband
Unamhitaji mume wako
to provide for you.
ili awe mtoaji kwako,
Yet you don't care in the daily life.
wakati hata umjali kwenye maisha ya kila siku.
You have a problem. My husband, I have this problem.
Una tatizo, mume wangu na tatizo hili, nisaidie.
Please help me. Nobody can help me. And all the months you don't care, he's just there in the house.
Hakuna kunisaidia.
Cook for me.
Yuko pale.
You don't cook for him.
Upiki kwa ajili yangu?
Even you can cook.
Hata unaweza kupika.
Just put the water there.
Niwekee maji pale.
In the bathroom, I want to shower. They say, no.
Nahitaji uoga.
Even you have hands.
Hata unayo mikono.
You have even you hands.
Hata unayo mikono.
You can go there.
Unaweza ukaenda pale.
Take the water and go in the bath.
Chukua maji, enda kuoga.
I'm not a slave here.
Mimi sio mtumwa.
I'm your wife.
Mimi ni mke wako.
Why you, your husband, you are too lazy?
Kwa nini mume wangu wewe ni mvivu?
You are a man and you are too lazy. Why?
Wewe ni mwanaume lakini ni mvivu. Kwa nini?
This life is 50-50.
Maisha ni 50-50.
So when you have a problem now, you want maybe to solve the issue of maybe 2 million.
Sasa ukiwa na tatizo tu, unahitaji kutatua jambo fulani, labda la milioni 2, unaenda, unajua wewe ndio mume wangu pekee nilokuwa naye.
You are going, my husband, you know, you are the only husband that I have. And you hold him and you kiss him, my husband.
Sasa unamkumbatia na unambusu.
You are in problem.
Wewe uko kwenye tatizo.
Dear, the man who have knowledge,
Mpendwa, kwa mwanaume mwenye akili
he cannot do that.
hawezi kufanya hivyo.
Seek another person
Mtafute mtu mwingine
to give you that money.
ili akupatie hiyo pesa.
For me, I can't give you that money.
Lakini mimi siwezi kukupa hiyo pesa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Because love is care.
Kwa sababu upendo ni wote kwenye kujali.
And your care before God
Na kujali kwako mbele za Mungu ni kutambua kwamba anakuhitaji wewe.
is to acknowledge that he needs you before him. He wants to have a relationship with you.
Anahitaji kuwa na mahusiano na wewe.
That's what the Bible is telling us.
Na Biblia inatuambia Yesu alikufa kwa ajili yetu ili kwamba ili tuwe
Jesus, he died for us so that we can be the son of the living God.
kuwa wana wa Mungu anayeishi.
Never leave your battle for God.
Kamwe usikabidhi vita vyako kwa Bwana.
I leave my battle for God.
Ninakabidhi vita vyangu kwa Mungu.
When things are not going well, I leave my battle for God.
Wakati mambo yakiwa hayaendi sawa, ninaacha vita vyangu kwa Bwana.
When things is going well, you are busy.
Vitu vikiwa sawa, uko busy.
You are busy. You wake up the morning, you are busy because things are going well now.
Unaamka asubuhi uko busy kwa sababu mambo yanaenda sawa sasa.
Things are going well. Problem comes.
Tatizo likija,
You have said, I must leave your battle for you.
ulisema lazima nikabidhi vita kwako.
The battle belongs for you.
Vita ni vya kwako.
Which God?
Mungu yupi?
I'm telling you, Those who leave the battle for God,
Ninakwambia Wote wanaokabidhi vita kwa Bwana
they know the God whom they leave the battle.
wanamjua Mungu wanaomwabudu.
God, he asked us and said, do you see my servant Job? He said, yes.
Mungu anamuuliza shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Uh-huh. Job, he's just worshiping you. Easy. No, no, no. You bless him.
Unafikiri Ayubu anakuabudu tu? Hapana, umembariki.
You protect him.
Umemwekea ulinzi.
But God cannot bless man for no reason.
Lakini Mungu hawezi kumbariki mtu pasipokuwa na sababu.
God cannot protect man for no reason.
Mungu hawezi kumlinda mtu pasipokuwa na sababu.
In everything that God is doing, is doing for the reason.
Katika kila kitu ambacho Mungu anafanya, anafanya kwa sababu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But now I'm giving you two assurances.
Lakini sasa nakupa hakika mbili.
God, he can bless a man.
Mungu anaweza kumbariki mtu na Mungu pia anaweza kumlinda mtu.
And God, he can protect a man. Even if a man asking protection.
Hata kama mtu asipoomba ulinzi, lakini Mungu anaweza kumbariki mtu, anaweza kumlinda mtu.
But God, he can bless a man. He can protect a man. God, he can bless you.
Mungu anaweza kukubariki wewe, anaweza kukulinda pia.
And he can protect you. It's a matter about, do you acknowledge him in your house?
Ni swala tu. Je, unamtambua kwenye nyumba yako?
Sometimes you may have son there.
Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na watoto pale.
You want a company to pray.
Unahitaji kupata umoja wa kuomba.
Others they ignore.
Wengine wanapuuzia
Don't be busy with his ignorance because they ignore you.
kwa sababu
It's about you. And
ni swala la wewe na Mungu.
because everyone is going to have the fruit of his life.
Kwa sababu kila mtu anaenda kuwa na matunda ya maisha yake.
Everyone is going to have what?
Kila mtu
The fruit, to get the fruit of what? Of the life that he lives.
anaenda kuvuna matunda ya maisha anayoyaishi.
What you plant is what you harvest.
Kile ulichopanda ndio utakachovuna.
The Bible says, when you plant something, yes, you get the something.
Biblia inatuambia ukipanda kitu fulani unavuna kitu fulani.
But Job, he spent his time
Lakini Ayubu alitumia muda wake
of having fellowship with God.
ya kuwa na mahusiano na Mungu.
What happened?
Nini kimetokea?
He became a rich man
Amekuja kuwa mtu tajiri
and a wise man.
na mtu mwenye hekima.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
The third one,
Cha tatu,
God, he did something to Job
Mungu alifanya kitu kwa Ayubu
as a sign of teaching the upcoming generation that when God removes his hand upon your life, or when you are out of his presence,
kama ishara ya kukifundisha kizazi kijacho kwamba Mungu anapoondoa mkono wake kwenye maisha yako, ukiwa mbali na uwepo wake, hiki ndio kinachotokea.
this is what will happen. He showed the power of devil when the hand of God is not upon you.
Alionyesha nguvu ya adui wakati mkono wa Mungu haupo juu yake.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So meaning, for those who have relationship with God,
Kwa hiyo maana yake, kwa wale wote ambao wana mahusiano na Mungu,
devil is powerless and useless.
shetani ana nguvu na si kitu.
But David said, where can I run out of your presence?
Lakini Daudi alisema, niende wapi nijitenge na uwepo wako?
It's better to remain here and keep worshiping you, even if I sin against you.
Ni bora nibakie hapa na kuendelea kukuabudu hata kama nimetenda dhambi, lakini najua kitu kimoja, mbele zako nitapata rehema.
But I know one thing, before you, I will find a mercy. Even if now I'm wrong,
Hata kama sasa nina makosa,
I don't deserve to be in your house.
sistahili kuwa kwenye nyumba yako, nimetenda dhambi, lakini
I committed a sin, but I look west, east, south, and north.
nikiangalia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, sijaona mahali ambapo naweza nikawa salama, kwa sababu ya kitu kimoja.
Have never seen the place that I can be safe. Because of one thing. Devil is not a story.
Shetani sio story.
Devil is not a name.
Shetani sio jina.
No, no, no.
Hapana.
Devil is a fallen angel
Shetani ni malaika aliyodondoshwa ambaye alipoteza nafasi yake.
who loses his position. So he's here with anger.
Kwa hiyo yupo hapa na hasira.
Strong anger.
Ana hasira kali.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
For those who they are in relationship between them and God.
Kwa wale wote ambao wapo kwenye mahusiano kati yao na Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
It is very important to us.
Ni muhimu sana kwetu.
And God,
Na Mungu,
what he did,
alichokifanya,
he said, he removed his hand, protection.
alisema Aliuondoa ulinzi wake.
See what happened.
Angalia kilichotokea.
Wind from west, from east, from south, destroying everything that God, he blessed Job.
Upepo kutoka mashariki, kutoka kusini. Umeharibu kila kitu ambacho Mungu alimbariki Ayubu.
And God himself, after all, God, he give him again children, he multiply him again.
Na Mungu mwenyewe, baada ya yote,
But there's a lesson there.
Mungu alimpatia tena watoto na kumwona. Lakini kuna somo pale.
There's a lesson there.
Kuna somo pale.
God was teaching us,
Mungu alikuwa akitufundisha sisi
don't try to be out of his presence.
kwamba msijaribu kuwa mbali na uwepo wake.
Never try.
Kama usijaribu, usijaribu
Don't try to close your fellowship
kufunga mahusiano wako kati yako wewe na Mungu.
between you and God. You see the wind from west and houses, west, south and north, just wiping everything you have like a paper.
Utaona upepo kutoka kusini, mashariki, kaskazini unaondoa kila kitu ulichokuwa nacho.
Just 1 week, Job, he lost everything.
Wiki moja tu Ayubu alipoteza kila kitu.
He lost even his health.
Alipoteza mpaka afya yake.
Make sure, make sure, make sure in your life, if you want to prosper, make sure in your life, if you want to succeed, make sure in your life, if you want to be safe, make sure you increase your relationship with God in the level that
Hakikisha, hakikisha, hakikisha kwenye maisha yako, kama unahitaji kufanikiwa, hakikisha kwenye maisha yako. Kama unahitaji kufanikiwa, hakikisha kwenye maisha yako. Kama unahitaji kuwa salama, hakikisha unaongeza mahusiano yako na Mungu katika kiwango ambacho
you don't see any solution
hauoni suluhisho lolote nje ya Mungu.
out of God. We are seeing another solution.
Tunaona suluhisho lingine,
It just applied, but no solution.
lakini hakuna suluhisho.
No solution.
Hakuna suluhisho.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
No what?
Hakuna nini?
No solution.
Hakuna suluhisho.
There is no way we can find a beautiful solution
Hakuna namna tunaweza tukapata suluhisho zuri
out of being in relationship.
nje ya kuwa na mahusiano.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.